Mwakilishi wa kudumu wa Vatikani Askofu Mkuu Gabriele Caccia katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa ya Baraza la Usalama alitoa hotuba yake ya mjadala wa wazi kuhusu wanawake, amani na usalama kuelekea maadhimisho ya miaka 25 ya azimio la 1325 kati ya 2000 tarehe 7 Machi 2023 huko New York, Marekani. Katika hotuba hiyo alisema ni kwa wakati unaofaa kwamba tutathamini upya jinsi bora ya kushughulikia mahitaji ya kipekee ya wanawake katika migogoro na jukumu lao muhimu katika kuzuia na kutatua. Katika miaka michache iliyopita, ikiwa ni pamoja na unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya wanawake na wasichana umeongezeka, wakati uwakilishi wa wanawake katika michakato ya amani umepungua na kuonyesha kwamba mbinu ya sasa inapungua. Askofu Caccia alisema Papa Francisco mwezi Januari akiwahutubia baraza la wanadiplomasia lililoidhinishwa Vatikani alisema wakati haki za binadamu zinatambuliwa kikamilifu kwa wote, wanawake wanaweza kutoa mchango wao wa kipekee wa maisha ya jamii na kuwa washirika wa kwanza wa amani. Vilevile, akiwa katika ziara ya kitume huko DRC na Sudani Kusini, alionyesha uwezo wa wanawake kubadilisha jamii zenye jeuri kuwa za amani wakati wanapolindwa, wanapothamaniwa na kuheshimiwa. Kwa hiyo, ili kufungua uwezo huo, baraza hilo lazima lihakikishe kwamba wanawake, hasa mama wanaojua jinsi maisha yanavyozaliwa na kulindwa, wanapata fursa ya kushiriki kikamilifu katika mchakato wa amani na katika nyanja zote za maisha ya kisiasa na michakato ya kufanya maamuzi. Kwa hiyo, ajenda ya wanawake na amani na usalama haiwezi kutekelezwa kwa mafanikio isipokuwa vichochezi vya msingi vinavyochangia hali mbaya ya wanawake na wasichana vitakaposhughulikiwa. Haya ni pamoja na sio tu migogoro kama vile vita vya kuchukiza nchini Ukraine na migogoro iliyosahaulika ya mara kwa mara katika bara la Afrika na Mashariki ya Kati, lakini pia misimamo mikali na upotevu wa rasilimali zaidi kuelekea matumizi ya silaha, ikiwa ni pamoja na silaha za nyuklia ambazo madhara yake yanaathiri wanawake na wasichana. Askofu Mkuu Caccia akihitimisha alirejea tena maneno ya Baba Mtakatifu Francisco aliyetambua kwamba upendo mwororo wa akina mama wanaoupatia ulimwengu uhai na uwepo wa wanawake ni njia mbadala ya kweli ya mantiki mbaya ya mamlaka inayoongoza kwenye vita.